Simba wamefika hatua ya robo fainali na kumekuwa na ongezeko la mechi ambazo zimekuja kuinterrupt ratiba ambayo tayari bodi ya ligi mlikuwa mmeshaiandaa. Pengine hili limekuwa na athari ama limeongeza nini kwenye kile ambacho mlikuwa mmekiandaa kama bodi ya ligi?
Kwanza tumepokea kwa furaha kubwa Simba kufuzu hatua hiyo ya robo finali kwa sababu ni mafanikio kwa Simba ligi kuu yetu, na hilo ni jambo kubwa kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya bodi ya ligi tunaipongeza sana Simba Sports Club kwa hatua hiyo. Lakini umezungumzia swala la ratiba ya ligi imeathiriwa vipi na hilo swala la Simba kufuzu hatua ya robo finali. Nikwambie tu kwamba wakati tunatengeneza ratiba ya ligi kulikuwa na timu nne ambazo zilikuwa zinashiriki michuano hii ya CAF ambazo ni Simba yenyewe, Young Africans Sports Club ambazo zilikuwa zinashiriki Klabu Bingwa Afrika, lakini kulikuwa na Azam FC pamoja na Biashara United ambao wao walikuwa wanashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo bahati mbaya sana Young Africans, Biashara pamoja na Azam FC wao waliondolewa mapema, kwa hiyo wakambakia msalia Simba Sports Club. Lakini wakati tunatengeneza ratiba sisi tuliweka nafasi ya timu hizi zote nne kwenda kucheza mpaka fainali ya michuano hiyo. Kwa hiyo kwenye kila kalenda sehemu, kwa sababu CAF wamekuwa wakitupatia sisi kalenda ya michuano kwamba mechi zitachezwa kwenye wiki gani. Kwa hiyo tunaambiwa kutoka tarehe mpaka tarehe hii kutakuwa na michezo ya hatua makundi, kutoka tarehe mpaka tarehe hii kutakuwa na michezo ya robo finali, kutoka tarehe mpaka hapa kutakuwa na michezo ya nusu finali, hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati tunatengeneza ratiba tulikuwa nayo ile tayari. Kwa hiyo tuliacha gaps kwa ajili ya nafasi hizo, kwa ajili ya madirisha yote, kwa maana ya timu zote hizi nne nilizozitaja, hata kama zingeenda kucheza finali, kwamba Yanga na Simba wangecheza finali ya klabu bingwa, alafu Azam FC na Biashara United wangeenda kucheza finali ya Confederation, bado ratiba isingeathiriwa na chochote. Ndio sababu jana Simba Sports Club amecheza mechi ya ligi Tanga pale na tarehe 10 anaenda kucheza na Polisi Tanzania kule Moshi, si ndio? Baada ya hapo hana mchezo mwingine wa ligi. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeacha nafasi ya yeye kucheza robo finali, ambapo mchezo wa kwanza atacheza nyumbani tarehe 17. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 17 kuna siku ngapi? Siku za kutosha wao kufanya maandalizi. Kwa hiyo haijaathirika sana sana. Kulikuwa na mchezo hapo, kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao wenyewe ulipangwa uchezwe hapo tarehe 13. Still kimahesabu Simba akimaliza mchezo Moshi akaenda kucheza mchezo nyumbani tarehe 13, anabakiwa na siku 4 zingine kabla hajacheza mchezo wake wa nyumbani dhidi ya ile timu ya South Africa. Lakini nisingependa kuzungumzia zaidi huu mchezo wa kombe la shirikisho kwa sababu yenyewe iko chini ya TFF. TFF wenyewe wana namna ya kuhandle hivyo vitu vyao, na kama kuna taarifa yoyote kwamba mchezo utaondolewa ili kuipa nafasi zaidi Simba au kama utabakia kwa sababu pia nafasi ipo, wao ndo watatoa taarifa rasmi. Lakini mimi nizungumzie ratiba ya ligi kuu ambayo kama umenielewa vema au kama nimeeleza vizuri, inaonekana namna ambavyo ratiba hii ni rafiki kwa timu ya Simba pamoja na hata zile timu nyingine ambazo zimeondolewa kwenye michuano.
Naam, bila shaka ratiba inaonekana kuwa rafiki, lakini ni kwa vile imekuja wakati ambao inaelekea dabi ya Kariakoo, kwa maana mchezo unataraji kuwa kwenye tarehe 30, ikiwa Simba Sports Club anataraji kucheza mchezo wake tarehe 24 kwenye ardhi ya Madiba dhidi ya Orlando Pirates. Kumeonekana kuna nafasi finyu pengine ya maandalizi, kwa maana mchezo ukichezwa tarehe 24 itabidi amalizane, aanze fatiki za safari kurejea nchini, huku akianza maandalizi kuelekea tarehe 30 ambako kutakuwa na dabi. Hapa ndiko ambapo kumekuwa na maswali mengi, pengine Simba atakuwa kwenye ule utimamu kwenda kumvaa mtani wake tarehe 30.
Kwanza mimi nikwambia, wakati tunatengeneza ratiba sisi mechi zote ni sawa. Hakuna mechi ambayo inakuwa treated tofauti. Mechi zote zinakuwa na weight sawa. Treatment tofauti inakuja wakati wa maandalizi ya mchezo.
Kwamba mchezo wa Simba na Yanga tunajua ni mchezo unahusisha watu wengi. Kwa hiyo hata maandalizi yake kidogo mara nyingi yamekuwa ni maandalizi makubwa zaidi. Lakini kwenye ratiba michezo yote inakuwa sawa. Lakini umesema Simba atacheza mchezo wake kule South Africa tarehe 24 na atakuja kucheza na Yanga tarehe 30. Umepiga hesabu ni siku ngapi hizo?
Siku 6.
Siku 6.
Lakini
Ule ni mchezo wa ligi. Yaani unajua hakuna kiufundi, hata makocha kiufundi, Simba inavyojiandaa kucheza na Yanga ndivyo inavyojiandaa kucheza na Dodoma Jiji, ndivyo inavyojiandaa kucheza na Coastal Union, ndivyo inavyojiandaa kucheza na Biashara United, si ndio? Ule ni mchezo mkubwa, ni dabi. Kwa hiyo huku nje sasa kwenye maandalizi kwa upande wa mashabiki, vyombo vya habari, ndio unaona kuna kama vile unaona siku 6 ni chache, lakini siku 6 ni nyingi kwa sababu ligi imeanza, ligi imeanza.
kwa maana hiyo,
Kwa nini hujasema Simba amecheza tarehe 7, si ndio? Anaenda kucheza tarehe 10. Kwa nini hujasema hizo siku 3 hapo ni chache? Uone siku 6 ni nyingi zaidi kwa sababu ni Simba na Yanga, si ndio? Ya, kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwa mujibu wa ratiba masaa 72 yanaitosha timu kujiandaa kwa mchezo unaofuata, kwa sababu hauendi pre-season kwa ajili ya mchezo mmoja. Tayari unakuwa kabla msimu kuanza umeshaiandaa timu yako. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vichache walimu wanaviingiza kwa wachezaji kuelekea mchezo husika, kwamba sasa tunaenda kuivaa Kaizer Chiefs, kuna mambo fulani yanayohusu Kaizer Chiefs ndio unayaingiza kwenye timu katika hizo siku chache. Sasa naenda kucheza na Orlando Pirates, kuna mambo mawili matatu unayaingiza kwenye timu yanayohusisha hiyo mechi husika. Sasa naenda kucheza na Yanga hivi hivyo hivyo, umeona? Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu naenda kucheza na Yanga basi unahitaji timu. Zamani tulikuwa tukielekea kwenye hii michezo tunasikia Yanga ameondoka amekwenda Bagamoyo, Simba ameondoka amekwenda Zanzibar, wameenda kuweka kambi huko. Ilikuwa zamani, lakini dunia imeanza kubadilika. Mpira sasa ni science zaidi. Timu zimekuwa na pre-season, zinajiandaa kwa ajili ya mechi zote zinazokuja. Kwa hiyo kama unajiandaa kwa ajili ya mechi zote zinazokuja, maana yake ni nini? Unapouanza msimu sasa unafanya tu unaongeza vitu vichache kwenye mchezo husika, si ndio? Kwa hiyo mimi ni kutoe hofu, hata kocha wa Simba anafahamu kwamba siku 6 ni zinatosha kabisa kujiandaa kwenda kuivaa Young Africans Sports Club, kwa sababu hata mchezo wa awali kati ya Simba na Yanga ulikuwa na siku hizo hizo, nakumbuka kama siku hizo zilikuwa kama 5, sina uhakika sana, lakini hazikuwa zaidi ya hizo 6. Walijiandaa siku hizo hizo kwenda kuivaa Yanga, si ndio? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, na sisi vyombo vya habari tusione kwamba ni vitu vikubwa sana vya ajabu. Ni kawaida. Real Madrid amecheza dhidi ya Chelsea, si ndio? Lakini nenda kaangalia ratiba ya La Liga inasemaje? Au kabla ya alicheza na Chelsea, angalia nyuma, alicheza mechi ya La Liga siku ngapi nyuma, si ndio? Utaona bado siku ni chache, si ndio? Kwa nini? Ni kwa sababu unahitaji kocha, unahitaji siku chache kujiandaa specific kwa ajili ya mchezo unaofuata, lakini maandalizi ya jumla yanafanywa kabla msimu haujaanza. Yeah.
kwa maana hiyo, kwa faida ya anayetutazama na anayefuatilia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwamba hii pressure ambayo huwa inaelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo pengine ni iko nje, lakini haihusiani na wala haiathiriwi na chochote kile kwenye ratiba ya ligi kuu.
Pressure ya mchezo huu mimi naweza nikasema ipo zaidi kwa upande wa wetu huku mashabiki, kwa sababu kama ingekuwa wachezaji inawaingia ile pressure, tusingekuwa tunashuhudia mechi bora pale, tungekuwa tunaona butubutu. Unajua mchezaji akiingia uwanjani ana pressure ya mchezo, huo ni burudani, lakini siku hizi mechi za Simba na Yanga tunaona burudani kubwa. Kwa hiyo inaonyesha walimu na wachezaji kwanza wanauchukulia ule mchezo kama mchezo mwingine wa ligi, lakini wanajua ni mchezo mkubwa ambao unatazamwa na watu wengi kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hiki ambacho sisi huku tunaugulia huku mtaani, inawezekana wao hawaugui huo ugonjwa, si ndio? Wanafanya maandalizi kwa sababu ni mtani wa jadi, lakini kwa maana ya kwamba wanaingia wako kwenye pressure hiyo kubwa, Siku hizi haiko hivyo, wanaingia wakiwa kwenye maandalizi bora zaidi, wakiwa wana kiu zaidi ya kupata ushindi. Nafikiri hicho ndio kikubwa, kwamba kwenye dabi timu yote inatamani ipate ushindi ili ifurahishe mashabiki wake wengi. Kwa hiyo si pressure hii, sababu leo hapa Simba leo wakiwa na pressure ya mchezo dhidi ya Yanga leo, hajamalizana na Polisi, si ndio? Hajacheza mchezo wake wa robo finali. Sasa si atashindwa kupata matokeo hapa, anaiwaza hiyo mechi. Kwa hiyo hata ukiongea na mwalimu saizi wa Simba, ukiongea na mwalimu wa Yanga, watakwambia hawaufikiri mchezo wa Simba na Yanga. Wanafikiria hii michezo ambayo iko hapa mbele yao, si ndio? Wakishacheza hii, wakishamalizana na hii, ndipo utakuja mchezo wa huo wa Simba na Yanga.